Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Gominicus Mwasandube Edward, ni mhubiri wa neno la Mungu, ni mwalimu pia wa neno la Mungu. Ninawakaribisha sana katika kipindi kizuri cha kusikiliza neno la Mungu. Mara zote huwa nasema neno la Mungu ndio uzima wetu. Hatuwezi kumwona Mungu pasipo kusikiliza maelekezo yake, kumsikiliza Mungu anasema nini na sisi, anatuelekeza nini, anatuongoza nini, ili tuweze kufika mbinguni. Lazima tuwe tayari kumsikiliza Mungu, na tunamsikiliza Mungu kupitia neno lake. Mara zote sauti ya Mungu tunaisikia kupitia neno lake. Hatuwezi kuisikia sauti ya Mungu tofauti na neno lake. Kwa fuatana nami, ujumbe wa neno la Mungu unasema tambua umuhimu wa nafasi ulio nayo. Tambua umuhimu wa nafasi ulio nayo. Mungu amekupa nafasi fulani, inawezekana upo serikalini, hapo ulipo tambua kwa nini uko hapo. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi gani? Sidhani upo hapo kwa ujanja wako au kwa akili zako ulizo nazo, lakini hapo ulipo kuna kusudi la Mungu ndani yake lililosababisha akuweke wewe hapo ulipo. Tutasoma kitabu cha Esta. Andiko letu la msingi litakuwa ni kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Esta sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Hilo ndilo litakuwa andiko letu la msingi. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukuujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Kwa tuzungumze kidogo kwa habari ya historia ya kitabu hiki cha Esta, lakini kabla ya kuangalia historia tuzungumze kidogo kwa habari ya andiko hili ambalo tumelisoma. Katika andiko hili tulilolisoma tunaona ya kwamba Mungu anapokuwa amemuokoa mtu kunakuwa na makusudi maalum ya mtu huyo kuokolewa. Kwa hiyo popote anapokuwepo, iwe ni ofisini au mahala pengine, mtu huyu lazima atambue kwamba yupo pale kwa kusudi la Mungu. Popote anapokuwepo mtu huyu, mara popote huyu mtu ambaye tunasema kwamba ameokolewa, Mungu amemuokoa, atambue popote pale Mungu anapokuwa amemuweka, yupo pale kwa kusudi la Mungu. Kitabu cha Esta kinaelezea habari za mfalme Ahasuero aliyemiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, jumla ya majimbo 127, na alimiliki katika mwaka wa 475 kabla ya kuzaliwa Yesu.
Katika kitabu tunasoma ya kwamba mfalme huyu alikuwa na mke aliyeitwa Vashti. Mfalme aliandaa sherehe kwa ajili ya watu wake. Alipofurahi, alimwita mke wake aje kwenye sherehe ili awaoneshe watu uzuri wake, na mkewe alikataa. Ndipo washauri wake wakamwambia aoe mke mwingine. Ndipo Esta alipopata nafasi hiyo ya kuwa mke wa mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotupa nafasi fulani, kama nilivyosema hapo awali, ana makusudi, anakuwa na makusudi fulani. Pia ni vizuri yule mtu anayepewa nafasi hiyo atambue majira na nyakati, kwamba kwa nini amepewa nafasi hiyo kwa majira yale na kwa nyakati zile. Kwa nini sio wakati mwingine kapewa nafasi ile ambayo tayari mwenzake alikuwepo pale, Vashti alikuwepo. Lakini Vashti alipokosa utii kwa mumeo, tunaona kabisa kwamba ile nafasi anapewa Esta. Esta alitakiwa kutambua kwamba kwa nini amepewa nafasi ile kwa majira yale na kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huenda Mungu anaweza akawa amemweka mtu sehemu kwa makusudi mbalimbali. Huenda Mungu amekwisha kuona kwamba baadaye kabisa patakuja kutokea uharibifu sehemu hii, patakuja kutokea uovu, patakuja kutokea rushwa. Kwa Mungu anakuwa amemweka pale kwa makusudi ya kuzuia uharibifu na uovu ambao unaweza kutokea. Lakini tunaona ya kwamba kwa wakati ule Esta alishindwa kutambua kwamba Mungu amemweka kwa kusudi gani, amemweka kwa kusudi gani mara pale, kwa sababu tunaona kabisa Mordekai anapokuwa na msihi mwanzoni kwamba tunakuomba, ukisoma kile kitabu cha Esta 4 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11 pale tunaona Mordekai anamsihi Esta kutokana na mipango ya Hamani ambayo alikuwa ameiweka ili kuwaangamiza Wayahudi wote duniani. Mordekai anamsihi Esta katika kitabu cha Esta sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 na wa 11 kwamba aende kwa mfalme akaonane na mfalme akamwombe mfalme kwamba Hamani asitekeleze azma yake aliyokuwa ameipanga ya kuwaangamiza Wayahudi wote duniani. Kumbuka kwamba Wayahudi kipindi hicho walikuwa wametawanyika dunia nzima. Na tumesoma katika Biblia kwamba mfalme Ahasuero alikuwa anatawala majimbo 120 toka bara Hindi mpaka Kushi. Yaani huyu alikuwa ni mtu mkuu sana. Alikuwa anatawala mpaka bara la Afrika, majimbo yanayopata 120. Na tunapozungumzia majimbo kwa kipindi kile ni tofauti kabisa na sasa. Unapozungumzia jimbo unazungumza jimbo ambalo linaweza kuwa lina watu pengine labda watu 100,000, tunasema ni jimbo, ni eneo dogo. Lakini kwa kipindi kile tulipokuwa tunasema tunazungumzia majimbo, tunazungumzia ni zaidi ya nchi. Inaweza ikawa nchi yote ya Tanzania likaitwa jimbo kwa kipindi kile. Sasa huyu mtu tunasema alikuwa ni mkuu sana, alimiliki takribani majimbo 120 ndio aliyokuwa anayamiliki. Kwa kipindi hiki tunaweza tukamfananisha na baadhi ya watawala ambao tunawafahamu katika dunia hii ambao wanaongoza mataifa mengi. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha huyu mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kabisa yupo mtu anaitwa Hamani, aliwekwa kushika nafasi ya pili ya mfalme, akawa anatawala akiwa mtu wa pili kutoka kwa mfalme. Na huyu mtu alipanga mpango mbaya kuliangamiza taifa la Kiyahudi, kuwaangamiza Wayahudi wote, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeitwa Myahudi hapa duniani. Huyu aliwekwa kwa makusudi ya uangamivu. Sasa wapo watu waliowekwa kwa makusudi ya uangamivu. Huko maofisini kuna watu ambao wamewekwa kwa kusudi la uharibifu. Kwenye biashara zetu kuna watu wamewekwa kwa kusudi la kuharibu.
Lakini wewe ukiwa kama mteule wa Mungu, tambua kwamba umewekwa na Mungu sehemu fulani kwa ajili ya kuzuia uharibifu. Huyu Esther hakujua kwa nini Mungu aliruhusu kuolewa na mfalme Ahasuero. Kumbuka kwamba walipoenda kufanyiwa usaili au kugombea nafasi hiyo ya kuchukua nafasi ya Vashti, walikuwa ni mabinti wapatao 400. Wote hao walifanyiwa usaili. Lakini kwa nini Esther ndiye aliyechaguliwa kuwa mke wa mfalme? Kulikuwa na kusudi kubwa ndani alilokuwa ameliweka ndani ya Esther Mungu, kwamba Mungu alijua upo wakati ambapo Wayahudi watatamkiwa kuuawa. Kwa hiyo Esther ndiye atakayesimama kuhakikisha kwamba analikomboa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shida kubwa ya kujisahau. Yaani Mungu anapokuwa amekupa nafasi sehemu fulani, unajisahau na unaona kwamba nafasi ulio nayo umeipata kwa ujanja wako. Matokeo yake unatumia nafasi hiyo kunyanyasa watu walioko chini yako. Unanyanyasa, unaona kabisa kwamba wale ni kama hawafai, lakini kumbe Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya hao ambao unaona hawafai, uweze kuwasaidia. Wapo masikini, wewe umewekwa, umepewa nafasi, umekuwa na nafasi nzuri, umekuwa tajiri, pengine una fedha zako, unamiliki magari, unamiliki majumba ya kutosha, una mashamba, unavuna vyakula vya kutosha. Hujui kwamba Mungu kwa nini amekupa maisha hayo. Amekupa maisha hayo kwa sababu kuna maskini. Lakini wewe badala ya kuwasaidia maskini unawanyanyasa. Kama vile tajiri na Lazaro. Mungu amempa utajiri yule tajiri ili amsaidie Lazaro, amweke Lazaro mahala pazuri, Lazaro alale sehemu nzuri, ale chakula kizuri. Lakini maskini tajiri alitumia utajiri wake kumnyanyasa Lazaro, akawa anampa makombo, anakula na mbwa kule nje. Lakini akisahau kabisa kwamba huyu tajiri akijisahau kwamba Mungu amempa utajiri ili aweze kuwasahau maskini, kama ilivyo wewe hapo unayenisikiliza mpenzi mtazamaji, unanitazama kwa wakati huu ninapoongea, na Mungu niseme akusaidie hiyo roho ya kujisahau kwamba wewe upo hapo kwa akili zako na ujanja wako, hiyo roho ikutoke. Uone kwamba nafasi uliyopewa ni Mungu amekupa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Esther hakutambua kwamba nafasi ile amepewa na Mungu, lakini baada ya kutambua, tunasoma katika Biblia hicho kitabu tulichokisoma, kitabu cha Esther 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Esther alipotambua kwamba pale yupo baada ya kuelimishwa na mjomba wake Mordekai, alipoelimishwa akatambua kwamba kumbe pale nimepewa hiyo nafasi, kumbe ni kwa wakati kama huu ambapo Wayahudi ndugu zangu wametamkiwa kuuawa. Nimepewa nafasi kwamba nisimame niende kwa mfalme nikamwambie mfalme, naomba ubatilishe wazo la kuangamiza hawa Wayahudi libatilishwe. Esther aliposimama kwa nafasi yake, tunaona kabisa kwamba Mungu anabatilisha, nani, mfalme anabatilisha. Badala ya Wayahudi kuuawa, Hamani anatundikwa katika msalaba, anauawa. Kwa hiyo Mungu anataka tusimame kwa nafasi zetu, tuwasaidie watu wengine wanaoonewa. Wapo wanaodhulumiwa haki zao maofisini. Kuna mwingine anadai haki zake ofisini, na wewe umewekwa hapo na Mungu, ni afisa umewekwa hapo, ni mtumishi umewekwa hapo. Unaona kabisa kuna njia ya kumsaidia huyu mtu apate haki zake, ipo, unaiona njia ipo, lakini wewe umenyamaza. Badilika. Unaposikia neno hili, badilika. Iwapo wewe utaendelea kunyamaza, hiyo nafasi yako Mungu atampa mtu mwingine, atampa mtu mwingine, kwa sababu wewe upo hapo, hutambui kwa nini uko hapo, lakini Mungu amekuweka hapo ili uweze kuwasaidia watu wengine. Wewe hujui kwa nini uko hapo.
Ukiendelea na sura hiyo, usipotubu na kujirekebisha na kuona kwamba nafasi uliyo nayo Mungu amekuweka kwa makusudi maalum, Mungu anakwenda kunyang'anya nafasi hiyo na kuwapa watu wengine. Haitakiwi kujitetea. Mungu akiwa amekuweka sehemu, lazima uvae roho ya ujasiri kwa ajili ya kusimama kwa zamu yako na kuwasaidia watu wengine. Haitakiwi kujitetea. Tunao na huyu mtu mwingine anaitwa Yeremia. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 10, Mungu anasema, Yeremia, nimekuchagua wewe usimame kati ya mataifa, uhubiri neno, uharibu kazi zilizopotoka. Yeremia 1 mstari wa 10 pale Mungu anamuelimisha kwamba wewe nimekuweka hapa kwa makusudi. Yeremia alikuwa anajitetea, anasema mimi ni mtoto mdogo, siwezi kufanya jambo lolote. Lakini kumbe katika kujitetea kwake Mungu ameweka vitu vikubwa, ameweka mamlaka kubwa ndani yake. Mungu alikuwa ameweka, amempa kazi ya kung'oa penye uharibifu, kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Yapo mambo mengi yanayoendelea katika jamii, unayashuhudia kwa macho yako. Unaona kuna ubakaji wa kutisha unaendelea huko, Mungu anakutaka ung'oe. Kuna uzinzi unaendelea huko, Mungu amekuweka pale ili ung'oe, utokomeze roho ya uzinzi. Kuna dhuluma zinaendelea huko, Mungu anataka ung'oe, ubomoe, uangamize hiyo roho ya dhuluma hiyo inayoendelea hapo ulipowekwa, lakini wewe umenyamaza. Hebu chukua hatua sasa, kwa sababu umesikia neno la Mungu, chukua hatua ya kubadilika. Mungu hatakuwa radhi kuendelea kukuvumilia kuona kwamba amekuweka sehemu, lakini mambo yanaenda ndivyo sivyo, nawe umenyamaza kimya. Mungu hayupo tayari kuvumilia. Mungu atakuharibu, atakuondoa katika nafasi hiyo. Ninahitimisha kwa kusema kwamba Esther alijitetea alipoambiwa asaidie kuwaokoa Wayahudi. Alijitetea sana, alijitetea sana. Niseme kwamba Mungu akikupa nafasi yoyote, huna sababu ya kujitetea. Timiza wajibu wako, kwa sababu Mungu amekuweka pale ili uweze kusimama kwa zamu yako na kuzuia jambo lolote ambalo linaleta uharibifu. Ninaamini maneno haya umeyaelewa vizuri. Inawezekana ni wewe ni miongoni mwa watu ambao umewekwa sehemu lakini hujatimiza wajibu wako. Umekuwa ni mtu wa kudharau wengine, wa kunyanyasa wengine. Sasa baada ya kusikia maneno haya, inawezekana unasema kwamba nipo tayari kuchukua hatua ya kubadilika na kumruhusu Yesu sasa ndani yangu aanze kufanya kazi upya na kwenda kukuongoza sala ya toba. Baada ya sala ya toba, nitakupa namba yangu ya simu. Kama utakuwa na swali la kuniuliza, basi unaweza kuniuliza. Basi utanifuatisha kwa maneno haya. Sema: Mungu wangu, nimekuja mbele zako, nimetambua ya kwamba nimekosea sana pale nilipowekwa katika nafasi fulani, nikadhani pale nipo kwa akili zangu na kwa ujanja wangu. Nimeitumia nafasi yangu vibaya, nimenyanyasa watu, nimedhulumu watu, nimetumia lugha mbaya. Badala ya kuwa msaada, nimekuwa mtu wa kuogopwa. Hata uharibifu na uangamivu unapojitokeza pale uliponiweka, ninaona ya kwamba ninaweza nikasaidia, lakini nimenyamaza. Naomba Mungu unisaidie, yafute makosa yangu yote katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaokoka na kuamini, amen. Nakushukuru mpenzi mtazamaji. Sasa ngoja nikutajie namba yangu ya simu ili ukiwa na swali lolote waweza kuniuliza. Nipigie kwa namba 0764 532 145. Ukiwa na swali lolote au ukihitaji ufafanuzi wowote, basi nitakufafanulia. Mungu akubariki